Mimi kuangalilia tabia ya Sammir as a person, I believe and I'm 100% sure Sammir is capable of harming a woman. Ako very capable of kumaliza mtu na kutoa mtu uhai kwa sababu ako very controlling na ako very aggressive na ako very abusive, na hata vile ana describe mwanamke na vile ana describe kuma ya mwanamke, mpaka kuna live ingine nafikiria nilipata recording ingine akisema anaweza akadinya mwanamke na akadinya mpaka mama yake. Like seriously, which man says that?
No, alisema baba baba yake, alisema baba yake.
Ati anaweza kukudinya akudinye mpaka mamako na babako. Like hata kama ni even if it is just a joke, it is just sad for any man.
Yeah, that should not come out of your mouth, to be honest.
Yes, it's not normal.
Yeah.
Alafu unakaa chini na huyo mtu eti unalala naye kwa kitanda moja.
Yeah.
It's not normal.
Yeah.
Unaona?
True, true, true.
So for me, ile kitu nataka najaribu kuelewa kuhusu Hanna Benta na relationship yake na Sammir. And I'm talking about this confidently because mimi mwenyewe Hanna Benta alikuja kwangu mara ya kwanza Sammir akimtroll. And she sounded very desperate and in a very bad place, and she felt like she needed to be defended at that time. But
No, but to be honest, not the fact that Diana is just talking and you guys have a notion about Diana, but I also find it weird that Sammir saa zingine utters some words out of his mouth. Like I find it so weird. Kuna words zingine ana utter, even if they are subtle. I'm just like, ai bro, hiyo ungenyamaza. Wallahi, hiyo ungenyamaza tu ungekosa kusema.
Yai, haogopi.
Eh? Kwa sababu anasema ati huu ni pipi yangu ananiita Sammir, anafaa niite daddy. I'm like, what?
Mm-mm. Huyo ako capable kutoa mtu uhai, nimewaambia. Na vile mnazidi tu kucheka cheka, mnafikiria it's a joke. I'm telling you, when the reality comes to fruition ndio mtashtuka.
Na ita happen if akifanya juu chini alete Hana hapa, Hana apate mtu mwingine on the side, I swear Hana atadedi walai.
Wacha Omote, you must be in some kind of dream world.
Just wait until he goes back to the US.
You think you think you think that Sammir can make any commitment ya kunufaisha Hanna Benta?
Na haezi leta Hana, haezi leta Hana, haezi leta Hana.
Haezi leta haezi leta mwanamke yoyote hapa Amerika. Huyo Sammir is a very selfish man.
Yeah,
He can't.
yeah, yeah,
He cannot. Yeah, because he has no respect for women, so hawezi akasaidia mwanamke kujinufaisha.
yeah. Kujinufaisha walai.
Yeah, because unajua kama Hanna Benta amekuja Amerika, Steve hawezi akafanya hiyo uchafu na yeye.
Yeah, cause hapa Amerika ana choice.
So anataka wale watu wenye wako wale watu wako kwa ground wa kufanya nayo vitu zake chafu.
Yeah.
Yeah, hiyo ndo kitu anafanya. So hawezi kumleta.
Lakini it is only from a poor mentality or a poverty mentality that you decide to put up with all this nonsense. Because to be honest, no man should come on a live platform to or actually wacha na
She's nani is trying to pay rent, Hanna Benta.
I think Omote, unajua ni nini?
kenye ngoja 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 Steve Nice, wacha kenye hata nani anafanya saa hii Sammir, he has already done whatever he is doing right now to Hanna Benta.
Yeah.
He has already done it. Cause si ashatuambia Hanna Benta hapa ni mbilikimo mchafu mkora mzee Kobe.
What?
Si ashatuambia?
Ako na kaswende, ako na kaswende.
Eh, si ashatuambia?
Wacha nikwambie Daisy, let me tell you, I think so many people have said this, and this is the actual truth. The problem is poverty. With money, you can do what the fuck you want.
100%.
No way, there is no way this man goes to Kenya. Wacha nikwambie, na hapa ndio mbao zina mademu mnatupa mbao.
Eh, alisema mzee Kobe.
Ali anaenda Kenya. Alisema hivi, when I was going to Kenya, I didn't know what to do. I didn't have any option. So I was like, you know what? I know who I can text and I know they're gonna come through.
Na alisema aje juu ya udem, alisema Sabrina:Gender Sabrina:Gender ni mrembo lakini hana akili.
Pesa. Na ninakwambia mimi because I've been there and I've done it and I'm so sad that I was in that position to do that.
Alisema
Awache
Money.
kuita Hanna Benta Mzee Kobe. Yeye ni monitor lizard. Yeye mwenyewe ni monitor lizard.
Awache kuita Anabenta Mzee Kobe. Yeye anakaaje? Yeye anakaaje? Yeye ni monitor. Yeye mwenyewe ni monitor lizard.
Anafanyanga hivi.
Alisema aje?
Ni monitor lizard.
Wacha nikwambie.
Wewe hujaiona monitor lizard vile inakaa?
Alisema aje?
Albino, Steve.
Alisema aje? Alisema Sabrina:Gender violence looks beautiful lakini hana akili.
By the way, alifanya hivyo.
So
Sasa yeye ako na akili. Yeye ako na akili. Kwanza by the way, sionangi hiyo pesa anapigia watu kelele ako na pesa. He doesn't have the money. If he had the money, Anabenta angelipa flight yake kwenda huko. He doesn't even have the money. Ni tu hizi pesa ndogo ndogo 10,000, 20,000 unajua, which he has probably worked his ass off akifanya ma overtime ndiye
So
Of course.
apate. Anakuja kushtulia nao wasichana hapa wadogo wadogo.
Unajua kama hujaenda Kenya for a while, if you were to save about maybe 5K, you have 5K in your bank. Ah, Kenya utatesa.
Yo bro, I swear sijawahi sijawahi kuwa na 5K ni feel naweza enda Kenya mimi.
Lakini hao wasichana bado ni wadogo. Unajua, can you imagine 5K is nothing in Kenya.
Sijawahi kuwa na 5K. Sijawahi kuwa na 5K ni feel naweza enda Kenya.
But unajua watu wengine to them that's
I never.
That is actually hiyo ni brokenness in Kenya.
That is stupidity.
that's you can spend $1,000 in Kenya easily.
In 1 hour.
At $1,000.
In easily a day.
Ay.
In Kenya, if you want to go comfortably, you need 20K.
Oh, you do.
You a minimum or if you're going for at
Oh my goodness, you do.
Minimum of 20,000 US
least 2 weeks.
Yeah.
dollars. That is what you need.
Yeah, if you're going for at least 2 weeks, put at least 10, 15K.
Yeah. Yes, hiyo ndio utakuwa sawa comfortable.
Yeah.
Alafu hiyo ni ile ati una uko you are not saying like, hey, I'm gonna take a trip to Dubai.
Yeah, no.
That's why where
Umwambie Captain Sammir before aongelelee kuma za wanawake kununuka abrush meno ye pia. Tell him to brush his teeth and clean his tongue.
No, but walisema nani Sabrina:Gender violence alisema Sammir ni msafi.
Ew.
So anaweza kuwa anajiweka viusafi.
Alisema ni msafi na akakuja kuongelelea kuma yake eti ni chafu, ati ako na kaswende.
Sasa yeah, si ndio hivyo. Ndio hivyo sasa itakuwa.
Just so disrespectful. Huyo mtu anani disgust yani, mimi hata sijui. Enyewe wasichana wadogo wadogo Kenya ndio bado mimi si majambazi. Mimi huyo ningepanga apigwe makofi huko Kenya. Mpaka ashangae. Akirudi huko anarudi kama amenyooka. Ujinga zingine mimi siezani nazo. Like seriously, you sit on a live ati unataka kuargue back and forth na yeye na ako Kenya na amekuja kukudhalilisha Kenya. Charaza mtu properly mpaka anyoke.
You know where I don't understand is okay, I get it. From what Sammir said was, I know we are talking about him, so we just continue. Alisema alikuwa ameachana hana 100%. Hii kitu inanifanya niwe hata sika
Mbona unavaa hiyo skirt kwa kichwa?
Unajua shida moja ya Anabenta pia, wacha nikuambie.
Hii kitu ni baridi inanifanyanga kichwa yangu cool down.
Unajua shida moja ya Anabenta is that unajua Anabenta hata crocodile ikimwambia kuja niko na pesa tulale na wewe, Anabenta ataenda.
Ati hata crocodile ikisema
He's very about the I wish he was
Hata crocodile, hata fisi ikiita Anabenta kuja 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 niko na pesa hapa kwa kinini, Anabenta. Hiyo tu ndio shida yake.
I think the only reason why nilisema Hannah Benta akona nyota. The reason I said akona nyota is because she has a good following. She has people who are
Which
but the
Steve Nice.
content?
only thing she does, she wait, hold on.
Steve Nice.
She's a material person.
Steve Nice. Steve Nice
Kama leo nilimuona live nikasikia kumpiga kofi. Anasema, guys, ID yangu iko wapi? Ati sijui DL yangu iko wapi?
Diana,
Manze DL iko wapi?
kumbuka Steve Nice venye alikuwa Kenya alikuwa anataka kulala na Hannah Benta pia.
Guys, niliweka wapi? You are like, are you fucking kidding me?
Unajua Steve Nice, nafikiria hata wewe pia ulitamani, ulikuwa unataka kulala na Anabenta, nakumbuka.
Steve Nice pia alikuwa anataka kulala na Anabenta akiwa Kenya.
Tushaambiwa alilala na yeye.
Kumbuka hiyo the first time pia yeye alikuwa anataka kulala na Anabenta.
Hata wewe ulilala, by the way alilala na Anabenta.
Tulishaambiwa amelala na Anabenta.
Alikuwa anataka kulala na Anabenta.
Ah, msija uko live ya nani nyinyi mnakuja kunipea motion?
So hata yeye amenyonyi.
Kama unataka kutudrop, kutudrop, tuko na platform.
Tulishaambiwa ulala na yeye.
Unafikiria ile live yako pekee ndio tunaweza ongea?
Pia yeye alikuwa anataka kulala na Anabenta.
Unafikiria unaweza ukaturingia live ati
Na venye unacheka ulala na yeye.
sisi pia tuko na platforms, we can talk in our platform.
Wewe ni gome Diana wewe.
Picha na Anabenta na sheria.
Mimi I never did. I never did. 100%.
But ulikuwa unamtamani.
Beshe yake.
Ulikuwa natamani Bansi.
Sherir.
Oh, Sharibanda. Oh, ni huyu ndio nini? Rumors zilikuwa kati yake na Sharibanda huyu. Ni huyu.
Sherir
Huyu ndiye alinini na Sharibanda huyu, lakini Sharibanda anakuanga cold. Mi nampenda hiyo cold heart yake. Sharibanda, kumbe wewe ndio ulikuwa unakorofisha Sharibanda wewe.
By the way, let me tell you, I think I've never met a girl who's very focused, very who know what she wants.
I like her cold heart.
And she's manze huyo dame. I actually the reason I like this girl, manze, she knows what she wants and she
Hii asha hang sasa. Lipa wifi please.
Mimi wewe ni yako Diana, wewe lipa wifi yako.
Ulikuwa umehang kidogo, ilikuwa umehang kidogo. Sharibanda, by the way, unajua mimi huangalianga huo dem kidogo. Kitangine nikiwa sina kazi napitianga huko kwa kina Sharibanda, napitianga huko nasikia hao wasichana wadogo wadogo vile wana behave huko kwa TikTok. Sheribanda ni she's young but I feel like there is something about her that always wants her to guard herself. Anajiguard. She has like this wall around her. She covers herself. I don't know. There's something about Sharibanda.
Let me Can I ask you? Can I ask you, Diana? Is that a good thing or a bad thing?
I feel like it might be a good or bad thing at the same time. Unaona?
Why?
So I think protecting yourself is important because maybe something happened to her that she needs to just take care of herself and protect herself.
Yeah.
Unaona? So, but I also think on TikTok, having that kind of guard is important because it sets boundaries for you. It protects.
Mwenye anasema mi ni watindi udinywe peke yako ukiwa peke yako usinikule juice. Tindi ni nani? Gali ya kwenda wapi? Kisumu.
Eh, koma Tindi.
We, hawa watu wanapenda kunikomboa.
Koma Tindi kabisa. Tindi is one hell of a fucking confident woman. Mkome kabisa.
Tindi nakwambia anaweza float, mimi hata maji siwezi float.
I respect her because she's so confident.
Ah, Tindi, you know, Tindi is actually one person I've helped so for many years, and I wanted her to just have, have a good time.
Why are you telling us? Why are you telling us that you've helped her? Why do you do that? Like, why do you come in a public forum and say you've helped someone?
No,
Gosh, that's just not kind.
It's not kind. It's no. But Diana, you know, not in a bad way. By the way, Tindi, mimi Tindi anaweza kuwa live na niende tu.
Ah, don't do that.
Like, okay, let me say not help her. Tindi is somebody I've come to love and I've come to know her story to where it touched me to a point where I was like, you know, to where venye nilienda Nax, like Naivasha, I was like, Tindi, kuja, I want to meet you. I've never met you. Kuja tu tupige tu, tukae tu. Nothing, we don't do anything, we don't do ati sijui nini. Ukuja tu tupige, tukae tu, to chill. And she's such a vibe person.
I like her. I like her attitude.
She's very positive. Everything is positive. And the most confident woman you'll ever meet in his.
I love that confidence. Do you know how much it upsets people?
Wacha nikwambia mimi watu walikuwa wanasema ati Tindi hawezi swim, wacha akaingia 90 98% of these people on this app cannot swim the way Tindi swims. The two times I've seen her swimming in a swimming pool. And I was like, what the fuck? Ni hata nimuuliza kwani Nakuru una swim kule na Lake Naivasha na flamingos? Cause I was like, what the F? She's a vibe. She's a very, very vibe.
I like her confidence. But sasa hebu turudi kwa Sheribanda. By the way, I like Sheribanda's defense.
Seribana ni
I like Sheribanda a lot. Si ule mwenye ulikuwa una date.
Wewe na majina za Diana unakuanga na majina hebu mi unanitanga nani? Cause hebu nijue, cause of course I'm pretty sure you have a name for me, cause uko na ma nickname ya kila mtu i TikTok. Mimi ni nani?
Hiyo si utasikia kwa live yangu, kwani unaisikia hapa?
Hebu andikeni hapa cause najua niko na jina. Nasikia Pasta sijui nani kama
I like Sheribanda a lot. She's young but I think there's a lot that she does for herself.
Sheribana.
Unajua, yani kujieka very very Guarded is good. Na I like that about her. But sometimes ananiscare.
Na ya
Hey, she scares me. She's so young to be in that kind of level.
I think she's very so focused to a point where she knows what she wants. Like this girl, like
Steve, can I ask you a question? Can I ask you a question?
Yeah, acha nivae kitu.
Are you attracted to Sharibanda?
I am actually attracted to this Sherry.
Eh, nilikuwa nimeenda kiasi. Tuko wapi?
You know why? I'm attracted to this girl because Mimi, I am very attracted to women who are focused.
Yeah?
Like women who are, they are very focused. They want to be better, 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 and ever, ever. Like I'm not attracted to people who are like they depend on. I want somebody who depend on themselves. They're independent. They don't depend to a point where they don't need me. But together, me and them, we can be a power couple. But I don't want somebody who ati anaweza kuja ati bas wacha ni relax sasa nifanye you do your thing alafu tuwe pamoja.
Cheki. Cheki. We,
Oh, wait, let me ask. So you are admitting that you are attracted to Sheribanda.
Ati Sheribanda, who's Sheribanda?
Diana, usinilete.
Do Sheribanda, this beautiful girl, mwenye ni rafiki ya Anabenda.
Who Sherry Gabriel.
Yeah, huyo.
Oh. Ah no, huyo Diana kwani uko nyuma. Steve Nice huyo alikuwa demi yake. Steve Nice alienda the first time Kenya, ashamdinya.
Oh no.
Yeah, Sherry Gabriel, Steve Nice ashamdinya.
Oh.
Uongo.
Last lady.
Huyo amedinya Sheri Branda.
Wewe ulikuwa
Sherry Branda ni nani?
Si Sheri Bra aya, sinakwambia ni huyo.
Sherry Branda ni huyo Sherry Gabriel.
Sharabanda ni huyo Sheri Baga nani Sharabanda.
Sherry Gabriel ndio alikuwa manzi wa Steve Nice. Aukumbuki chai ya Steve Nice ikitokea hapa akisema Sherry Gabriel is boring, alikuwa anataka Hannah Benta akuje ikuwe kithreesome. Au ai, kwani uko nyuma?
Ah,
Oh my God, that's disgusting.
Yeah.
uongo.
Yaani
So, oh, ndio maana kwa ndio Omote, that's why hizi stories zina excite Steve Nice.
yeah, Steve Nice Sherry Gabriel ndio alikuwa manzi wa Steve Nice wa kwanza.
So which means Steve Nice ni tu group ya kina Sammir.
Yeah. Steve Nice na Sammir ni same WhatsApp, ni tribe tu ndio different.
Ah, no, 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 no. Wacha nikwambie. Ah, wacha nikwambie guys, sometimes it's okay to have female friends and you don't have anything.
It's okay, but Steve Nice ulikula Cheryl kitambo.
Like it's okay. But you cannot just say just because you have a female friend that you are fucking. Like that's it shouldn't be like that.
But ulikula Cheryl kitambo. But ulikula Cheryl kitambo.
Huh? Mimi sijai.
Ai, kwani ile story yenye ilitokea hapa yenye Sammir alileta kusema ukipigia na Benta.
Huyo ni best yangu. I went to her birthday party. I went to her birthday. I supported on her much. When I was in Kenya, mimi na yeye na Hannah Benta, we hanged out.
Ah, wacha kutuenjoy.
We went out. We actually went got some lunch, but there was nothing. She's a very professional woman, and I for that.
Let me ask you a question, Steve Nice. Was there a time that you wanted Hannah Benta to come and hang out with you and she had to ask Sammir for a permission?
Hiyo ni story ya, okay, let me tell you. Okay, this is what happened.
Yes, no?
Mimi, yes, so, yes, exactly.
Yes, no? Okay, exactly.
Hey.
There was a time that Mimi, we were like, you know what, we're gonna go get some breakfast. They are my friends. They are my friends. And yes, I did not pay for fucking 40, 40, 75K.
Nah. Kama
That's not, you are mistaking me.
ulikuwa na Cheryl though. But mlikuwa na Cheryl.
Una ni mistake who I am with the 75K. Sawa, si Sherry alikuwa beshte yangu.
But mlikuwa na Cheryl.
We went together to get breakfast.
Ai.
And then we were like, you know what? Hannah, I'm pretty sure she's awake. We call Hannah. Hey, ni aje uko wapi? Ah, niko home. Nikamwambia kuja tuko hapa hivi like 5 minutes away from your house. Come have breakfast with us. Akasema wacha nipigie babe.
Wacha nipigie Sammir nimuulize permission.
Babe akasema ni kuona.
Wewe Omote, hebu usiniambie unaongeanga na Sammir ni kublock sahi.
No, ndio hiyo nakuambia.
Guy.
Nasema aje? Steve Nice alipigia Hana akamwambia let's come for breakfast. Hana akasema wacha nipigie Sammir nimuombe permission.
That is what I meant.
Oh my goodness. Oh, that's sad.
Eh, 'cause angekuja
Mwenye anaomba permission kwenda breakfast.
cause Sammir alikuwa anajua akikutana na Steve Nice, Steve Nice atawakula wote. Unaona?
Mama yowe.
So Steve Nice akamkataza.
No, haki ya Mungu wewe wewe gai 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 gai. Yaani Omboto wewe ni mudaku.
So Steve, so Diana venye Ana aliambia Sammir, acha niende wananiita breakfast.
Ehe.
Sammir akamwambia, nisikupate huko.
Nyakwal ni nani?
Juu najua mnaenda kukuliwa nyi wote. Unaona?
Wow.
So akamkataza.
Guys, I swear to God ukiandika ati Nyakwal, Nyakwal ni nini?
Guy, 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 guy. Nasikia huko pia ulipitia.
Sina kwambia.